Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari ya siku ya leo ina kichwa kinachosema unachokisikiliza kinaweza kukujenga au kuharibu maisha yako. Ni tafakari nzuri sana, na ukitulia ukayatunza hekima ya somo hili itakupeleka mbali katika safari yako ya maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Unachokisikiliza kinaweza kujenga maisha yako au kuyaharibu maisha yako. Watu wengi wanataka maisha yao yabadilike, lakini hawabadilishi vitu wanavyovisikiliza kila siku. Ukweli ni kwamba huwezi kujaza akili yako maneno yasiyo na mwelekeo alafu utegemee kuona matokeo ya hekima na mafanikio. Kuna watu muda mwingi wanasikiliza maneno ya kukatisha tamaa, wanasikiliza umbea, wanasikiliza midhaa, wanasikiliza mabishano yasiyojenga na sauti zinazowafanya waamini wao hawawezi kwenda mbali katika maisha. Kwa kadri unavyoendelea kusikiliza vitu visivyo na msaada kwa maisha yako, ndivyo akili yako inavyoanza kuamini kuwa huo ndio ukweli wa maisha. Watu wengi wamepoteza ndoto zao si kwa sababu hawakuwa na uwezo, bali kwa sababu walijaza maisha yao sauti zisizo sahihi. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza, sikiliza vitu vinavyokusaidia kwenda mbele. Sikiliza maarifa yatakayofungua macho kuona fursa, kukufundisha namna ya kutunza ulicho nacho na kupata hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Maisha hubadilika pale mtu anapoamua kulisha akili yake vitu vyenye kujenga badala ya kubomoa. Namba mbili, kitu cha kufanya: jifunze kusikiliza vitu vinavyokukwamisha au vinavyokuzuia usiende mbele. Watu wengi wanapenda kuambiwa mazuri tu, hawataki kuonyeshwa makosa yao. Kumbe wakati mwingine kinachokuzuia kusonga mbele ni tabia ulizonazo. Inawezekana kabisa kukosa nidhamu au kuwa na uvivu au kauli zako ni mbaya au na matumizi mabaya ya muda. Wakati mwingine ni namna unavyoonekana, namna unavyovaa na kadhalika. Mtu mwenye hekima huwa hakasiriki anaporekebishwa au anapoonywa, bali huyachukua na kujifunza na kukubali kubadilika. Mafanikio huanza pale unapokubali kuna eneo linahitaji mabadiliko, kuna eneo linahitaji maboresho. Hapo ndipo mafanikio ya mtu yanapoanza. Jambo la tatu la kufanya, sikiliza malalamiko na uyageuze kuwa fursa kwenye maisha yako. Watu wengi wana uwezo mkubwa wa kuona tatizo, lakini hawana utayari moyoni wa kutafuta njia za kutatua hayo matatizo. Kila changamoto unayoiona katika jamii inaweza kuwa nafasi ya wewe kufanikiwa Au kuwa msaada kwa watu wengine. Chagua kwa makini unachoruhusu kiingie masikioni mwako, kwa sababu kile unachokisikiliza leo kinaweza kuamua maisha yako yatakavyokuwa kesho. Kile kitabu cha Mithali 1:5 inasema hivi, mwenye hekima atasikia na kuongeza elimu. Nihitimishe kwa namna hii. Maisha ya mtu hubadilishwa na kile anachoruhusu kiingie ndani ya akili yake kila siku. Ukisikiliza vitu vya kukatisha tamaa, utaanza kuishi maisha ya hofu na kushindwa. Lakini ukisikiliza hekima, maarifa na maonyo ya kujenga, utaanza kuona mabadiliko katika fikra zako, mabadiliko katika maamuzi yako, na utaanza kuona matokeo makubwa mazuri kwenye maisha yako. Kumbuka jambo hili, unachokisikiliza leo kinaweza kuamua utakavyokuwa kesho. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe kwenye maisha yako. Barikiwa mno.